Habari zaidi ni kwamba wenyeji wa kaunti za Kisumu na Nandi sasa watashuhudia kuimarishwa kwa amani. Hii ni kufuatia kamati ya usalama kutoka kaunti hizo mbili, wakuu wa polisi na Wizara ya Usalama wa Ndani kuungana na kuanzisha mpango wa kumaliza mizozo katika eneo hilo la mpakani. Tupate taarifa zaidi.
Gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang na mwenzake wa kaunti ya Kisumu Anyang' Nyong'o walianzisha misururu ya mazungumzo na kuweka mikakati ya kumaliza mizozo ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika mipaka ya kaunti hizo mbili kutokana na wizi wa mifugo na ukabila.
Leaders from Nandi County, and I speak for most of them who couldn't be able to join us for this meeting, we are committed to ensuring that we have border peace within our region. That peace is important for the people of Nyanza County or Kisumu County. It is very important for us in Nandi County.
The mipaka is not an issue. The issue is the development of our people. And therefore, I believe if we work together with our Governor Sang, Governor Chepkwony, and all the other governors in the Lake Region Economic Bloc, all these things will go to the background.
Ukosefu wa ajira, kukosa elimu, magonjwa na umaskini ndiyo chanzo kikuu cha ukosefu wa usalama. Kwa upande wake, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiangi alipuuzilia mbali suala la mapigano mipakani na kuahidi kusimama na mipango kama hii.
Maneno ya mpaka, eti kuna watu wako na shida ya mpaka. Miaka 55 tangu tulipata uhuru wa nchi yetu. Tafadhali, huu ni wakati sasa wa kuzungumza vile sisi wenyewe tukiwa pamoja kama jamii moja ya Wakenya tunaweza kuendelea mbele, how we can move forward as one community. Because what does it matter really? Whether you come from this side of the county or that side of the country and so on and so forth, our constitution allows us to settle wherever you find an opportunity to settle and do your businesses. And as you have heard from our leaders, all of us now, that is the talk we want to focus on. What you've heard our two governors say here, and all of us as national government, we want to focus on development, the president's big four agenda, to ensure that we provide housing for our people, ensure that every Kenyan can afford health services and can get treatment, to ensure that we can do manufacturing now.
Kwingineko, waathiriwa wa mkasa wa bwawa la Patel katika eneo la Solai, kaunti ya Nakuru, wana matumaini ya kutendewa haki yao kutokana na hatua ya mwakilishi wadi hiyo ya Kabazi kuwasilisha hoja katika mahakama mjini Nakuru akitaka vitengo husika kuwajibika ipasavyo ili kuhakikisha kuwa waathiriwa hao wamefidiwa.
We want an end to this issue of Patel and dams. We want just an end in a good way. And we are saying that we have no issue with Patel personally. This is not a personal issue. It's about the people of Solai. And we are saying it's very possible Patel doesn't need only to depend on those waters from the rivers. We have a very famous farmer called Ramea. He has done boreholes and is doing farming. We are concerned about the welfare of the people of Solai, and we are depending on the report that them themselves give. That is a commitment that we have, and that's what we are talking about.
We have sued WARMA, that is Water Resources Management Authority. We've sued National Water and Soil Conservation. We've sued the responsible companies. We've sued National Environment Management Authority, and we've enjoined the Law Society of Kenya as an interested party because it has a role under Section 4 of the Law Society of Kenya Act to protect public interest. The crux of the application, which will be before the judge this afternoon or early this morning, I mean late this morning, would be to get a certificate that this matter is extremely very urgent because it's about the livelihood of the people of Solai.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni John Muigai.